Waislamu nasema Eid Mubarak, siku ambapo basi tunaadhimisha mwisho wa mfungo wa Ramadhani kwa siku ya pili. Mtazamaji, kumbuka kwamba viongozi mbalimbali pamoja na mashehe waliweza kukutana katika misikiti mbalimbali kuweza kuadhimisha siku hii hapo jana na hata leo, hafla hiyo ikiwa basi siku aliyolitengewa na serikali kuwa likizo kwa ndugu zangu Waislamu. Mie naitwa Nicholas Wambua. Kuanzia sasa hizi ni taarifa za leo mashinani hadi mwendo wa saa 6 tutakuwa nakuletea mengi zaidi yaliyogonga vichwa vya habari kuanzia jana na hata siku ya leo. Mwanzo kabisa ningependa tuanze na siku hii ambapo ndugu zangu Waislamu kutoka pembe mbalimbali waliweza kukusanyika katika maeneo mbalimbali kuadhimisha siku ya Eid. Kumbuka kwamba katika kaunti ya Mombasa vilevile viongozi na mashehe pamoja na Waislamu walikusanyika katika uwanja wa Ronald Ngala Primary School katika kaunti ya Mombasa kuweza kuadhimisha siku hii. Waliokuwepo ni pamoja na gavana wa kaunti hiyo Bwana Ali Hassan Joho.
Leo ni siku tukufu kabisa kwetu sisi Waislamu, na tungependa kwanza kutoa mkono wa Idi kwa Waislamu wote Kenya na dunia nzima. Na jambo la pili, huku sikufungua kwamba tumepatiwa kibali cha kufanya maasi. Tumeruhusiwa yale tulikuwa tumekatazwa kama kula na kunywa na starehe za bibi zetu, lakini mambo mengineo yote ambayo kwamba ni machafu ya munkar, katazo la kukataza liko pale pale. Kwa hivyo siku ya leo isitumike watu kwenda kwa madisko, kutumia vitu vya kulewa. Watu wengi Ramadhani waliwacha mongokaa, wakawacha miraa, wakawacha pombe, wakawacha kwenda kwa madisko. Tabia hiyo iendelee, tupate ule uchaji Mungu. Leo ni siku ya furaha, kula vizuri, kunywa vizuri, kuwasaidia wasiojiweza, na hakuna zaidi ya hapo. Na tuchunge ndimi zetu kutamka maneno ambayo kwamba ya kuleta fitna au maneno ambayo kwamba hayana manufaa. Kama vile Ramadhani ilikuwa tukiambiwa mtu aseme jambo zuri, ikiwa hana la kusema anyamaze. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha, kusifanyike kitendo chochote ambacho kwamba kitakuwa ni cha kumuudhi mwenzako, awe jirani yako, awe ndugu yako, usiudhi yoyote. Leo hakikisha tumekuwa siku ya furaha kwa watu wote. Wassalamu alaikum wa Eid Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana Subhanahu wa Ta'ala, tumefika kilele cha kufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Leo tunasherehekea Idi, Waislamu wote na Wakenya wote kwa jumla. Kwa hivyo leo ni siku kuu, siku ya baraka, siku ya Idi. Tunatakia Waislamu na Wakenya wote Eid Mubarak, na tunashukuru pia serikali yetu imetupatia leo kuwa ni public holiday, na ni furaha kubwa sana kwetu kwa sababu tungekuwa hatuko huru leo, hatuko free, hatungeweza kuja kusherekea swala ya Idi. Na pia tunaomba pia kuna Idi nyingine inakuja baada ya miezi miwili, baada ya ibada ya Haji, Idul Adha. Tunaomba pia iwe gazetted, iwe ni moja katika zile official public holidays kwa Waislamu wote na Wakenya kwa jumla. Shukran na Eid Mubarak.
Sisi ni binadamu na binadamu hawezi kuwa kamili. We can never be perfect. Na Mwenyezi Mungu ametuumba kwa mipango haya, na ukiangalia sifa ya Mwenyezi Mungu inasemekana ni mwingi mwenye kusamehe, mwingi mwenye kurehemu. So obviously sisi tutakuwa na madhambi, lakini binadamu bora ni yule mwenye kuomba msamaha na akasamehewa. So for me, what is important ni kwamba we will have to appreciate, kila mtu atakuwa na opinion yake, lakini isiwe sababu kwamba sisi tunaweza kusambaratika. The most important conversation ni ile umoja wa jamii. Kimaoni unaweza kuwa na yako, kimatakwa unaweza kuwa na yako. You can follow your path the way you want, but that should not be a reason for us not to have unity. Umoja wetu is in the Quran. Every holy book Talks of unity. So for us, we could have issues, side issues, small issues, but that really should not be a reason for us not to achieve unity. We encourage for discussions. People should engage. Watu wazungumze. I have talked to Mheshimiwa. We're looking at long-term solutions. What is it that we can do to be able to bring harmony, to bring unity, even to be able to make a collective decision at a point where we want to say this is the direction. Unajua? Ile tu sasa tumekaa tumesema mwelekeo ni huu. So we need to engage, we need to interact, and there has to be serious public participation. So people understand that there may be issues, lakini isiwe sababu ya kukosa umoja. So for me, nataka kusema tu leo ni siku njema, ni siku ya kukamilisha siku 30 za kufunga mwezi wa Ramadhani. Niwatakie mema ndugu zangu wote waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wale waliofunga Mwenyezi Mungu awatakabalie hizo saumu zao, na ile maghfira yao walioomba Mwenyezi Mungu naye pia wajalie wao wamepata. Na tuiombee nchi yetu Kenya, Mungu atupe umoja, atupe undugu, tusiangaliane kikabila, tusiangaliane kirangi, tusiangaliane kidini, tuangaliane kama viumbe.
Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tunazidi kuiangazia hapa ndani ya taarifa zetu za leo mashinani siku ya leo. Hebu sasa nielekee katika kaunti ya Meru, niungane na mwenzangu George Maringa ambaye yuko kule akizidi kuangazia siku hii ya Eid katika kaunti ya Meru. Ananiarifu kwamba kuna mapochopocho, watu ukweli wanasherehekea katika kaunti ya Meru. George Maringa, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani siku ya leo. Pengine kwa picha utuoneshe tu na uweze kutupa mengi zaidi kuhusiana na ni yepi ambayo yanaendelea katika kaunti ya Meru kuhusiana na hafla hii ya Eid.
Naam, asante sana Nick Wambua. Eid Mubarak kwako na kwa watazamaji wetu wa KTN News. Naam, hapa katika kaunti ya Meru mengi yanafanyika. Tupo katika makazi ya mmoja wa Waislamu, waumini wa Waislamu hapa katika kaunti ya Meru ambaye ni Kiogora Mugambi, na hapa sherehe zimenoga kweli, matayarisho yanaendelea. Kwa upande wangu wa kushoto tunao wapishi wanaoandaa mapochopocho kweli. Tunaarifiwa kuwa biriani, pilau, nyama zote ziko pale unapona moshi huo, na huo ni moto ambao bila shaka hizo sufuria zikiwa ni kadhaa, manake mwenyeji wetu hapa leo anatuarifu kwamba anatarajia watu takriban 200 hivi Wakristo, vile vile waumini wa Kiislamu. Naam, hayo ni matayarishi pale jikoni, na tunaarifiwa kuwa mbuzi kadhaa wamechinjwa hapa katika eneo hili, na tukija upande wangu wa kulia kunao walio na shughuli maalum hapa hivi. Watatuarifu wanachofanya hapo hivyo. Tunaona kwamba hapo kuna kichwa cha mbuzi, nimekuarifu kunao kadhaa wamechinjwa kama unavyoona. Huyu ni mbuzi aliyetiwa kisu tayari, na manake hayo ni matumbo yanayoshughulikiwa pale. Na nyuma ya jamaa hao kuna ile hema ambayo Bwana Kiogora anatarajia kuliwaza wageni wake kama nilivyosema takriban 200 hivi. Lakini nitaanza na mmoja wa wale ambao wanashughulikia wageni ambaye ni chef ama mpishi, atueleze aliyoandalia wageni wake na ni nini haswa. Asalamu alaikum.
Ni salamu.
Aha, sasa tuarifu kwamba leo unapikia wageni wako nini haswa?
Unajua leo napikia wageni 250 hivyo. Wakule biriani, kachumbari na masalad. Kila kitu tunaweka tayari, tunatayarisha kila kitu. Na juice na fry ya booze. Yeah.
Naam, na tukisonga mbele utajiongea hivi kidogo. Kando na mapishi hayo yote, furaha yako kuweza kusherehekea Idul Fitri na Waislamu ni ipi?
Eh?
Ama unahisi vipi kuweza kusherehekea Idul Fitri na Waislamu?
Mimi nasikia raha sana. Sababu tunasikia tukiwa pamoja. Nasikia raha sana na marafiki yangu. Akina Makiogora wote nasikia raha sana nikiwa napika chakula na nakula nasikia mzuri, ikiwa tamu nafurahi sana. Yeah.
Na tumearifiwa kwamba wewe pia umeweza kupikia ama kuandaa mapishi yanayosafiri ama pia kupikia watu katika taifa ama mji ama kule Uingereza haswa London. Tueleze kuhusu hilo.
Aya, sasa unajua mimi nafanya booking, how to send catering. Unaambia nataka chicken roast, chicken grandmother with your this chicken basket with your grandmother cell na burgers Yeah.
Pocho pocho mengi haswa. Haya, nitazungumza na jamaa mwingine hapa pia amekuja kusherehekea sherehe za Idul Fitri. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tuambie jina lako.
Jina langu ni Ibrahim Mohamed. Mimi ni mkazi wa mji wa Meru. Niko tayari kusherekea Idul Fitri.
Na kipindi cha Ramadhani kimekuwaje kwako?
Kipindi cha Ramadhani kilikuwa kizuri sababu ni mwezi ambao kwetu ni mtukufu na ni mwezi wa lazima kufunga. Tulikuwa tumefunga vizuri na tuko tayari sasa leo kusherekea Idul Fitri ambaye kwamba ni Idi baada ya kufunga.
Na sherehe hizi ama leo unahisi vipi kuweza kusherehekea Eid?
Leo nina raha, nina familia pamoja, nina kila mtu karibu wangu. Nimeweza kutoka mbali kutoka kazini na kuja karibu kujiunga na jamaa yangu, tusherekee kwa pamoja kwa wetu sisi Waislamu na wenzetu wa Kristo, sote tuwasherekea pamoja.
Ujumbe wako wa Eid ni upi kwa Waislamu wenzako na vile vile kwa wananchi?
Ujumbe ni tusherekee kwa amani, tusiwe na fujo, uzushi na mambo mengi katika eneo la mji wa Meru. Ndio.
Asante sana. Nikimalizia nitazungumza na mwenyeji wetu Shehe ambaye ataweza kutuarifu maandalizi, jinsi alivyoweza kuandaa sherehe hii yote, manake anatarajia watu kama chef ama mpishi alivyotuarifu kwamba anatarajia watu takriban 250 hivi. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Tuarifu kwanza, kipindi cha Ramadhani kimekuwaje kwako?
Kipindi cha Ramadhani kimekuwa kizuri, hakujakuwa na mambo ambayo imekuwa si ya kawaida. Ndio.
Na tuliweza kufika hapa mapema tukaona maandalizi yanaendelea, umeweza kuleta soda, kuna vitu vingi tu. Gharama imekuwaje? Maanake uchumi umepanda, kuna walikuwa wanalalamika hasa katika maeneo ya Garissa kwamba bei ya mbuzi imepanda, wewe umechinja mbuzi watatu hivi. So ama hivi kwamba bei imekuwaje ama uchumi umeweza kukadiria ama kutumia kiasi cha pesa ngapi hivi?
Nimechinja mbuzi wanne, mbuzi ndio wamekuwa ghali na pia mchele imepanda. Maanake mchele pale kilo sasa tunapata na 180, tunanunua Mwea ile pishori. Kitambo ilikuwa inatoka kama 150. So gharama inapanda, maanake wanajua hao watu wananunua vitu zaidi. So ni gharama ambayo labda naweza kadiria jioni, lakini maanake bado naendelea kununua vitu, kununua maji, soda, nini. So by jioni ndio tutajua gharama, lakini vitu zimepanda kidogo. Yeah.
Okay. Na siku hizi kuna vile tunaona kwamba labda ni familia pekee zinasherehekea. Kuna ile ya ama ule mtindo ulikuwapo kitambo wa kualika watu wengine Waislamu vile vile Wakristo. Kunao tunaona kwamba siku hizi watu wanasherehekea tu makwao nyumbani. Dhana hiyo inaenda ikiondoka ama kumekuwaje?
Kutakuwa unajua maanake siku hizi kuna ile shida ambayo unasema the family ina break, inaenda ikiwa ndogo sasa. Si ile kitambo watu wanakuwa na familia inakuwa extended family. Lakini hapa mimi nimealika kila mtu. Na tena kwanza Wakristo watakuwa wengi zaidi. Tunawaalika ili wakuja wajue dini yetu ni dini nzuri na ni dini ambayo watu wanafurahia. Yeah.
Na tukimaliza ni kwamba ujumbe wako wa Idi na labda sherehe hizi unatarajia kuwa zitakuwa na manufaa gani hasa sio kwako na vile vile pia kwa familia na wageni wako?
Idi inakuwa ni kama tunasherekea, inakuwa sasa ni ile furaha sasa ya kusherekea baada ya mfungo sasa ule. Na inakuwa nzuri sana, inakuwa nzuri sana. Na tunafurahia. Haya.
Asante sana. Naona mpishi ametuletea hapa baadhi ya minofu aliyoandaa. Nitaonja kimoja tu hivi, mbona mtazamaji, ili mwaarifu kwamba sherehe zaidi zimenoga hapa katika kaunti ya Meru. Kwako Wambua.
Na asante sana George Maringa kutoka kaunti ya Meru, bila shaka akizidi kuangazia pale sherehe na matayarisho ya kusherehekea siku hii ya Eid katika maeneo hayo. Na kumbuka kama ilivyokuarifu ni kuwa vilevile hafla kama hizo zimekuwa zikiendelea na hasa maombi katika uwanja wa Ronald Ngala katika kaunti ya Mombasa, viongozi na mashehe pamoja na waumini wakiongozwa naye gavana wa kaunti hiyo Bwana Ali Hassan Joho. Vilevile mtazamaji, tulikuwa tunaangazia hapa Nairobi hali ilikuwaje na katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya kaskazini.